Ndani ya idhaa Radio Fortune Africa kuna burudani na uko nami hapa Mathew Ndeva, Mwanga wa Baraka ndicho kipindi. Kipindi hicho kujia kila siku ya Jumamosi saa 4 mpaka majira yale ya saa 7 za mchana. Nashukuru kabisa wema wake na fadhili. Leo hii tunataka tumtazame mama kwa jina Maria, mama ya Yesu Kristo, kwa habari za wanawake katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tunamwona bikira mmoja kwa jina Maria ambaye Mungu alimteua kumbeba mwanao Yesu Kristo kwa njia ya mwili, na kwa kuzaliwa kwake alikaa tumboni mwa mama kwa miezi 9 kulingana na unabii mkubwa na jinsi malaika Gabrieli aliyetumwa kukutana pamoja naye. Mwanamke huyu alikuwa amepozwa na mtu kwa jina Yusufu, na ilikuwa ni siku zile za Agano Jipya ambapo mambo yalikuwa yameanza kuchacha. Baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Maria alipata watoto wengine kulingana na maandiko unaposoma kitabu kile cha Marko 6:3. Alipozwa na Yusufu jinsi nimesema kwanza, unaposoma kitabu kile cha Mathayo 1 mstari wa 18 na Luka 1 mstari wa 27. Yusufu alipompoza Mariamu, kuna nyakati alitaka kumwacha kwa siri, lakini malaika wa Bwana alimtokea akamwambia, wewe huyu ametengwa, ni mteule na anabeba Kristo atakayekomboa dunia, usifanye hilo. Unaposoma kitabu kile cha Luka 1:18 na Luka 1 na Luka Mathayo 1 na 18. Unapata maandiko haya vizuri sana unaposoma tena Mathayo ama Mathayo 2:11. Mamajusi walimtembelea Maria. Yusufu alipokubaliana na hali hii, basi mtoto alipozaliwa na alikuwa hatarini, walikimbilia nchi ya Misri. Unaposoma Luka Mathayo 2:13 mpaka 14. Baada ya kifo chake Herode aliyotaka kumaliza mwanawe, basi ilibidi warejee tena Nazareth kulingana na kitabu kile cha Mathayo 2 mstari ule wa 10 na 19. Unasoma maandiko yale vizuri sana, unapokea habari hizo vizuri. Malaika Gabrieli alimtembelea tena unaposoma Luka 1:26 na hadi 38, alimtembelea Elizabeti ambaye alikuwa ni binamu yake huyu ambaye ni Maria. Na habari njema kabisa unaposoma Luka 1:36, 40 na 45. Maria alipoimba nyimbo zile za Zaburi na sifa na utukufu mbele zake Mungu. Maria alipokwenda Bethlehemu pamoja na Yusufu, Luka 2:4 na 5. Haya ni maandiko nakupa tu kwa muda wako na kwa wakati wako, unaweza jisomea vizuri sana habari za Maria. Maria akamzaa Yusufu, akamzaa Yesu na akamzalia katika ori la ng'ombe, unaposoma Luka 2:7. Habari zile unazifahamu vizuri sana. Wachunga walipokuwa wanalinda kundi zao kwa zamu kule Bethlehemu, basi mtoto mchanga alizaliwa na ikawa hivyo, ambaye ni Yesu Kristo. Mamaye ni nani? Mama yake ni Maria. Basi unapoangalia Maria na Yusufu walimpenda sana mtoto huyu na wakamwishi naye katika njia nzuri katika nchi ya Yerusalemu. Unaposoma 2 Luka 21 na 28, Maria na Yusufu walimlea mtoto huyu na siku zote na hata siku ya Pasaka pia walimfunza maadili na njia nyingi za kumpendeza Mungu. Maria alipokuwa katika siku zote zile alifahamu ni vyema mwanawe kumjua na kuishi maisha ya kupendeza. Basi hawakumwacha kaa mbali na ushirika na mambo mengi kuhusiana na mambo ya kumwabudu Mungu. Mwanzo huu unapoangalia unaona wokovu ulianza tu mapema kuzaliwa kwa Kristo, na kwa njia ya msalaba na kufa kwake tulipata kukombolewa. Maria huyu ni mama bora katika siku zile. Mabikira walikuwa wengi katika taifa, mabikira wengi walikuwa siku zile katika dunia, lakini Mungu akamteua mtoto huyu azaliwe kupitia kwa Maria. Basi Maria ni nani? Ni bikira ambaye alimzaa Kristo na pia ni mume aliyekuwa amepozwa na Yusufu. Yusufu alikuwa amempoza kuwa mkewe, na haya yote yakatimia katika maandiko. Ni mambo mazuri sana. Wokovu ulipatikana Maria alipokuwa bikira mrembo sana na mwenye hekima zaidi, na mambo mazuri yaliyotendeka kwake kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Mama wetu ambaye Bwana alimtumia kwa ajili ya kubeba chombo kizuri kwa ajili ya kukomboa dunia. Dunia ilikuwa imeharibika, dhambi zilikuwa zimeteka dunia, lakini kwa maandalizi ya Mungu akaona ni vyema amtunze na kumlea mtoto huyu ili kwa ajili ya kuja kwake dunia itakombolewa. Alizaliwa kama mtoto mchanga, maana katika historia unaona hapo mwanzo ulimwengu ulipoumbwa, mwanadamu wa kwanza alitenda yasiyompendeza Mungu, alienda kinyume, na kuna vitu ambavyo Bwana alizungumza. Basi ilibidi amtoe mwana wa Yesu Kristo kuja ili tuikomboe dunia itoke katika laana na dhambi ambazo zilikuwa zimejaa duniani. Maana Bwana alitamka akasema, mwanamume nawe kwa jasho utakula na ardhi itairudia uliyetoka ndani, na uchungu wa kuweza kupata watoto utaongezeka, nawe nyoka na vitu vingi, ardhi ikalaaniwa na mambo mengi yakatendeka. Basi ilibidi Kristo aje na kuitoa laana ile, ni yeye aliyeitoa. Na kwa sababu hiyo tunashukuru kwa kuja kwake Kristo na kuja kupitia kwake mama huyu Maria Yesu ambaye alizaliwa kwake. Na ndiyo leo tumekuwa tukitazama kwa kidogo tu habari za Maria, na tutakapokuwa na muda na nafasi tutaweza kufunulia mengi kuhusu Maria. Huu ni utangulizi tu kwa ajili ya siku ya leo. Mathew Ndeva ndio jina langu, na nashukuru sana. Tutakutana Jumamosi ijayo kuyaangalia mengi kuhusu Maria mama ya Yesu Kristo na yapi yaliyotendeka na mengi yaliyofanyika kwa ajili ya maisha yake mama huyu. Basi jina langu ni Mathew Ndeva, imekuwa ni habari za wanawake katika maandiko. 45 61 46 8 namba yetu. Pia unaweza simama na kituo hiki kifedha, na Mungu wa amani atakubariki sana. Asante na karibu popote.